Hapa katikati kuna adhabu ziliweza kutoka ikiwemo mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, kiwiko kile, lakini penati ya Pacome Zouzoua, mwamuzi kwa kushinda kuangalia vizuri namna ya tukio la penati lilivyojitokeza, umepewa adhabu. Sasa tuliona katika mchezo wa dabi ya Azam dhidi ya Simba, kwa vile hali ilivyotokea, Jonathan Sowah akipiga kiwiko, adhabu inasubiriwa sana. Sasa watu wanajiuliza adhabu inaweza ikatoka au vipi, kwa namna ya Simba mwenendo wake ulivyo na kwa namna wanavyoliangalia shirikisho litaweza kung'amua. Dosa, hii iko vipi? Jonathan Sowah wanamuongelea namna tukio lake walilofanya dhidi ya mchezo wa dabi.
Yes. Jonathan Sowah alistahili adhabu. Jonathan Sowah alistahili adhabu. Bipo kabla ligi kuanza tulizungumza,
Ndio.
vilabu vingi vimefanya maboresho, taasisi nyingi zimefanya maboresho,
Ndio.
lakini kuna taasisi moja inaweza ikajatia doa ligi yetu. Nielewe vizuri. Vilabu vingi vimejiboresha kwa maslahi yao wenyewe.
Ndio.
Na taasisi nyingi zimejiboresha kwa maslahi yao wenyewe. Lakini kuna taasisi moja imegoma kujirekebisha, imegoma kujifanyia marekebisho, inakuja kuharibu ligi yetu.
Taasisi ipi hiyo?
Yanga na Simba kuna namna amebadilika, Azam na Mbeya City kuna namna amebadilika, lakini kitengo cha marefari bado kimebaki pale pale.
Kitengo cha marefari
kimebaki na kasumba zile zile. Yaani hakuna kilichobadilika kwa marefari. Yaani hakuna jipya kwa marefari. Unajua mimi nimejiuliza, mwamuzi alochezesha mechi ya Simba dhidi ya Azam, wale wote watatu wale na yule wanne wa mezani, mmoja yule ndani ya uwanja ambaye refari anasimama, Razmeno upande wa kushoto na Razmeno upande wa kulia.
Kabisa.
Nimejiuliza, na huyu anaitwa force official, si ndio?
Kabisa.
Walivaa miwani ya mbao ama vipi? Sababu tumemuona tukio lile Jonathan Sowah ametoka kwa jazba kubwa, anakwenda kumpiga kiwiko Himid Mao Mkami. Refa anakuambia hivi
mbele ya refari wa mezani.
Mbele ya refari wa mezani mtu anapigwa kiwiko namna hii hivi. Lakini kama hiyo haitoshi, je, kamati ya masaa 72 hamjaona hili?
Leo mchezo umechezwa tarehe 7, si ndio? Tarehe 7 na leo tarehe
10.
Kwa tutategemea leo maamuzi.
Kamati ya masaa 72 walihitajika kumpa zawadi ya adhabu Jonathan Sowah. Alafu why always Jonathan Sowah? Jonathan Sowah anasahau kwamba yeye ni football player. Jonathan Sowah anawakumbusha watu wa Mbagala na watu wengine kwamba mimi ni player wa rugby. Mereka. Unajua mimi Simba na watani zangu brother. Sipendi sana kuwazungumza sana kwa dhihaka.
Ndio.
Lakini kuna nyakati nastahili kuwasema. Jonathan Sowah professional player, ni mchezaji anayelipwa zaidi ya milioni 20 per month. Unafanyaje madudu kama yale? Unaenda vipi kuikosti timu mechi 5? Sababu naamini pale adhabu ikija ni mechi 5.
Kama ilivyokuwa kwa Baka.
Na Baka pia tulipiga kelele. Uzuri wangu mimi sichagui, sibagui. Sina upande maalum, ingawa upande wangu mimi ni mmoja.
Alifanyia mazoezi.
Kwa hiyo bipo kamati ya masaa 72 wanahitajika kufanya kazi ya ziada ya kuhakikisha wanampa adhabu ya zawadi Jonathan Sowah. Jonathan Sowah lazima akumbushwe kwamba football fair and play.
Play fair.
Play fair.
Jonathan Sowah anatakiwa kukumbushwa, be fair, be positive. Yote anatakiwa akumbushwe. Unajua inawezekana Wagana hawajui Kiingereza na Kiswahili fasaha.
Ndio.
Haambiwe kwa lugha ya Kiswahili. Mchezo huu ni mchezo wa kiungwana. So mchezo kana kwamba leo unakwenda kumuumiza mzee wa watu Himid Mao Mkami. Yeye mwenyewe anaamini maisha yake bado yako kwenye mpira wa miguu. Pap, umempiga kimekaa kwenye jicho kawa upofu. Atacheza tena yule? Awe unadhani Azam ni wajinga wataendelea kumlipa mshahara yule? Timu za Bongo mimi nazijua. Dipo. Kuja kumuona mchezaji mmoja alipata ajali na timu yake.
Akatefu.
Tena timu hiyo timu iko kwenye taasisi ya chombo cha ulinzi. Yule bwana mwisho wa siku tulikuja kumwambia sisi ma influencer tumchangie. Sijui sasa hivi yuko wapi?
Tulimuona Balama Mapinduzi pia.
Tulimuona Balama Mapinduzi. Balama Mapinduzi, ashukuru Mungu alipita hiki kipindi cha kina GSM. Waliamua kumkumbatia mpaka walivyomuona majeraha yake amerikava, wakamwambia haya nenda. Lakini kama angepita kwenye tawala nyingine, haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Ingekuwa wazungu wasema game is over. Au game is done. Imekwisha. Kuna vilabu ukivichezea ukipata injury wanaweza kukusaidia. Simba mfano, siwaseme kwa mabaya leo.
Ndio.
Simba walikuwa na mchezaji wao anaitwa Fabio Cramo. Yule mchezaji akiwa mazoezini ni mzima. Walimpa mkataba miaka 3.
Ndio.
Akiwa mazoezini ni mzima, lakini siku ya mechi anapata majeraha.
Akiwa anafanya warm up.
Akiwa mapo tu anapata majeraha pale pale. Simba walikaa naye.
Hajaweza kuvumilia.
Yanga na mchezaji wao mmoja anaitwa Yokwas. Mwaka wangapi?
Mwaka wa pili kama sio watatu.
Yupo hayupo?
Yupo si.
Na bado anafanya training na timu.
Kwa unataka kusemaje hapo leo?
Hapo watu wanafotiana roho na uongozi. Unajua ni ngumu sana. Ni ngumu sana kumwambia wewe Eris una roho mbaya. Unajua sometimes unatamani utafute kijisababu kadogo. Umwambie engineer hapo bwana umezingua. Lakini sasa unarudi. Mimi juzi niliamka nikasema leo naenda kusema na engineer. Naamka naingia kwenye mtandao wa kijamii namuona mwamba kaposti asema moyo wangu uko Madina. Na sisi watu wa imani ya dini ya Kiislamu basi tukapoa baada ya kutajwa Madina.
Au sio?
Hey. Kwa hiyo Bipo, TFF, bodi ya ligi, kamati ya masaa 72 wanahitajika kukaa kuhakikisha Jonathan Sowah anapewa adhabu.
Ndio. Kwa kitendo.
Kashafanya sana ya mambo. Kashafanya mechi dhidi ya nani? Sikosei JKT. Simba kashacheza na JKT msimu huu.
Ndio.
Kashafanya uni kama huu. Juzi na Mbeya City kashafanya. Juzi tena kaenda kufanya dhidi ya Azam. Kwa hiyo ni lazima
Sheria ifuate mkondo wake.
sheria ifuate mkondo wake. Halafu Jonathan Sowah anapaswa kukumbushwa anacheza Simba.
Na watu waliliona ile wakamwambia wewe hauje, bora tukomae na Prince Dube.
Ndio ujue sasa utofauti. Yaani Jonathan Sowah anapaswa kukumbushwa kwamba hii unaochezea, this is Simba. This is Simba. This is Simba. Umetaja mara ngapi hapo?
Bwana, juzi niliona kocha wa Yanga Pedro video yake baada ya kuonyesha baada ya mchezo mgumu dhidi ya Coastal Union, akawaita wachezaji wake akamwambia pale ile goli lina nini mzee? Wewe yote anashinda, sio huyu tu.
Yes.
Umeona kuna namna vile ya morali ya kocha vile alivyokuwa anaongea na wachezaji wake na mpaka Yanga kupata matokeo. Unaona ni Yanga ni timu ya namna gani, namna inavyozungumza na wachezaji. Lakini kwa Simba hatujai kuona ili hata hizi clip chache za hivi.
Unajua Bipo, familia haiwezi ikasimama kama baba hata kuwa stable. Hata kwenye familia yako ukiyumba tu familia itaanguka.
Kabisa.
Mimi naamini Simba haina uongozi mbaya kana kwamba ikaa haiwezi kufanya jambo lolote jema. Mimi naamini hilo. Si Mangungu anatumia shutuma sana, lakini bado naamini licha kwamba Mangungu ana kasoro, bado naamini Mangungu kuna kitu anastahili ndani ya Simba. Bado naamini hilo. Lakini linapokuja swala la uongozi, lazima usimame na viongozi wa Yanga kwamba ni viongozi wa mfano. Sio kocha tu Pedro. Angalia mechi nyingi zinapomalizika, leaders wa club ya Yanga anachofanya mbele ya wachezaji wake. Juzi kuna tukio lilifanya hata Florentino Perez wa Real Madrid aje kufanya. Amefanya engineer.
Mwamba.
Yeah. Yaani siwezi tu nikamsema sijui Yanga, no. Lakini kitu alichokifanya engineer hata Florentino Perez licha ya mafanikio makubwa duniani aje kukifanya. Kuna watu wanasema ukiwa na pesa unapata kiburi.
Ndio.
Lakini kitu alichonifanyia Hersi, nikaamini Hersi si mtu tu wa kumzungumzia moja kwa moja.
Ndio.
Ni mtu kabla ya kusema kwanza utafakari. Yanga anacheza na JS Kabylie kule Algeria. Diarra kaumia. Kaumia enka. Anarudi airport hapa anachechemea. Hersi anakwenda kumpokea begi. Hersi anakwenda kumpokea begi. Anakwenda kumplease. Pole sana brother. Ile ni hamasa tosha.
Ndio mchezo wa mpira.
Hadi mchezaji mwenyewe anaona mimi nina baba. Mimi nina leader. Si unaona vizuri? Lakini zipo clip zinaonyesha kabla ya mechi anawatembelea wachezaji wake mazoezini, anakwenda kuwapa hamasa. Haidi tu bonus, anakwenda kuwapa hamasa, kuambia spirit ya hii mechi sisi lazima tushinde.
Yaani mwenyewe nilikuwa najiulizaga ile spirit ya ule mchezo dhidi ya Fanglabato aliipataje?
Leaders.
Hata kocha pia sio mchezo baba.
Leader. Kocha kaambiwa na viongozi. Sisi tuna miaka mingi. Maisha yetu sisi ni kutafuta tu robo finali, robo finali. Kafanya haya. Kapewa video za Nabi, kapewa video za Gamondi, kapewa na video za Kina Engineer. Angalia anavyosoma Pedro. Naye pia anapita njia zile zile. Lakini kule kwa wenzetu timu inafungwa, kiongozi ndio wa kwanza kutoka nje ya uwanja.
Anaisa watajua wenyewe.
Sasa najiuliza, mwenyekiti, usikimbie haya, yani ya kwako.
Baba kupigwa chupa baba.
Mtoto wako akiwa chizi ni wa kwako.
Usimuona Matola alikosokoso.
Mtoto wako akiwa namna gani ni wa kwako. Yeye anakimbia kwanza kutoka uwanjani, hakuna mambo yale. Kwa ni lazima wabadilike. Na ndio maana Yanga kitu ambacho wanafaulu wao wa kwanza ni eneo la uongozi. Wewe unafikiri baba akiwa na akili mtoto pia hawi na akili?
Na lazima.
She maji hufuata mkondo baba. Hey.
Sasa unafikiri shida ya watani wako ni nini haswa? Kama wengi wanavyosema ni wachezaji, wengine wanashutumu kiongozi mmoja au ni uongozi mzima?
Mimi bwana nimetafuta sana sana shida ya Simba, shida ya watani zangu. Kila ninavyowasikiliza mashabiki wa Simba, wadau mbalimbali, wengi wanaamini tatizo ni Mangungu. Wengi wanaamini tatizo ni Mangungu. Lakini unajiuliza,
Inawezekana kwa sababu hata Mohamed Salah jana alivyotemwa imepata ushindi Liverpool.
siku zote Salah hachezi.
Mohamed Salah.
Mohamed Salah ana mechi kama 4 anakaa benchi.
Ndio sasa watu washaona hii kirusi hiki.
Kwa hiyo nataka Kirusi kusema kwamba Kirusi Mangungu.
Wamedetermine
Au wao wenyewe wamedetermine.
wenyewe Liverpool ile kitendo cha kumwachia jana wamepata ushindi.
Kwa hiyo okay. Sawa. Kwa hiyo na mimi wameshamwacha.
Washamwacha tayari.
Kwa hiyo Salah
Salah hayupo tena Liverpool. Sio mchezaji wa Liverpool. Mkataba wake ushaisha.
ulikuwa unaisha jana.
Mkataba wake ushaisha. Yaani
Sawa. Mkataba umevunjwa.
yaani mwenyewe kakubali kuondoka. Mambo asiwe mengi mshinde beki.
Haje Man U.
Ajamaniu.
Aje Man U, tuko nafasi ya 6.
Kuna vigogo kwa Al Nassr wa kina nani?
Aje Man U, tuko nafasi ya 6 tunatafuta ubingwa. Kwa hiyo Bipo ukidetermine kwa Simba, wengi wanaamini Mangungu ni sosi. Lakini jiulize, hawa hawa wanaopiga kelele wanasema Mangungu, kazi ya Mangungu ni nini? Hawajui.
Uwajibikaji wa Mangungu ni nini hawajui. Lakini nenda kaulize kazi ya magoli pia hawajui. Kazi ya moto kwambia ni kutoa hela.
Hawajui namna.
Ila mimi ninachotamani kwa Mangungu kuiacha timu. Mimi pia naungana na mashabiki wa Simba wanasema Mangungu aondoke. Mimi ninachotamani Mangungu aiache timu kwa sababu wanachama wake wameonyesha kutokumkubali. Kwa hata kama ni mwema, kile wenzako wameshaonyesha kutokukubali, waache.
Mambo asiwe mengi.
Ila naamini Simba ni mbovu lakini sio kufungwa na kila timu.
Unaamini?
Simba ni mbovu lakini sio kufungwa na kila timu. Na hili lichukue vizuri kabisa. Simba ni mbovu lakini sio kufungwa na kila timu.
Okay.
Yaani wewe usikae huko ukasema naenda kuchukua pointi kwa Simba. No.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hiyo ni ngumu.
This is Simba brother.
Nyama.
Wanakwenda kwenye mapumziko. Wanakwenda kwenye nini?
Kwenye mapumziko.
Kwenye mapumziko.
Wanatafuta kocha.
Wanatafuta kocha. Na kocha ashapata. Kwa taarifa nilizopewa jana na mtu mmoja wa ndani wa Simba kanaambia, kaka, kocha tushapata, nitakutupia jina alafu ili tu uambie watu wako.
Okay. Jina lake gumu gumu hivi.
Kashapatikana kocha, kocha mwenye viwango.
Simba.
Jana nilikuwa namsikiza mchambuzi mmoja amekwenda mbali ule mchambuzi anasema aliyewaponza Simba ni Alikiba.
Aya. Watu wamefika huko.
Mchambuzi asema aliyewaponza Simba ni Alikiba. Anasema Alikiba kawadanganya wana Simba kwenda kutungia wimbo mnyama wa vikombe vingi. Akauliza vikombe vingi viko wapi vya mnyama? Sasa nikajiuliza huyu mchambuzi ina maana hajui kwamba Simba ina vikombe vingi?
Ana yake huyo au sio?
Lakini nikasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Huyu mchambuzi atadili na wana Simba wenyewe.
Au sio?
Kwa hiyo Bipo, tumalize tukisema tupo kwenye break, international break. Watanzania wastarejee mara kwa mara watatuona. Tutakwenda kidogo kidogo kuwakumbusha vilabu vyetu vinavyokwenda, lakini pia tutakuja kuwapa feedback ya usajili. Yanga kuna mchezaji tumemsajili, tutakuja kuwaambia kesho kutwa. Vile vile pia kuna mashine mbili Simba wamezinasa.
Okay.
Kuna mashine mbili
Mmoja akitokea Yanga.
Simba wamezinasa. Inawezekana mateso akawa basi.
Mmoja akatokea Yanga.
Bipo, asante sana.
Shukrani.